Bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea hapo baadaye, kwani vile vile wanahabari wetu hapo katika maeneo mbalimbali katika kaunti ya Nyeri kuhakikisha kuwa wanatujuza yote yanayotokea katika sehemu hiyo. Tukielekea mahakamani ni kuwa Mahakama Kuu imempata na hatia kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kwa kukaidi maagizo ya mahakama. Akitoa uamuzi huo, Jaji Lawrence Mugambi alisema mienendo ya Masengeli kama afisa wa serikali inadunisha katiba na sheria. Masengeli amekaidi maagizo matano ya mahakama ambayo alitarajiwa kueleza walipo watu watatu waliotoweka kutoka eneo la Kitengela mnamo tarehe 19 mwezi Agosti. Jaji Lawrence amesema Masengeli atahukumiwa siku ya Ijumaa. Ruth Wambui anatuelezea taarifa kamili kutoka mahakamani.
Leo mwendo wa saa 5 kasorobo, kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli hakufika mahakamani kwa mara ya tano mfululizo. Mahakama hiyo iliarifiwa na wakili mkuu wa serikali Charles Mutinda kuwa Masengeli yupo katika kaunti ya Wajir kwa ajili ya operesheni ya kiusalama na badala yake akamtuma naibu wake Eliud Lagat kumwakilisha.
For all the missing persons that we are still trying to uncover.
Mawakili wa walalamishi wakiongozwa na rais wa chama cha mawakili humu nchini Faith Odhiambo walidai kwamba maagizo kadhaa yamepuuzwa na mahakama inapaswa kumhukumu kwa kumpa adhabu kali zaidi.
It is my finding that the first respondent, acting Inspector General of Police, is guilty of contempt of court and the court ought to punish him accordingly.
Akitoa uamuzi huo, Jaji Lawrence Mugambi alisema maafisa wa serikali waliokabidhiwa ofisi za umma kama vile kaimu inspekta jenerali wa polisi lazima watii sheria.
The court has a responsibility to punish deliberate actions that undermine the Constitution and its authority. The faith and the trust of Kenyans in the rule of law that they have suffered for too long cannot be taken for granted and decimated through acts of impunity.
Jaji Mugambi pia amemwagiza mkuu wa kitengo cha watu mashuhuri nchini Lazarus Opicho kufika kotini siku ya Ijumaa kwa kumpigia simu dereva wake mwishoni mwa juma.
The court would like to note that there has been unbecoming conduct by a senior police officer, the former JPU commandant, Lazarus Opicho, now the head of VVIP Protection Unit in the police, which the court considers as bordering on intimidation. I will thus order that Mr. Lazarus Opicho be and is hereby summoned to explain the conduct that included calling my bodyguard and the driver, trying to ascertain my whereabouts behind my back.
Jaribio la wakili Charles Mutinda la kuomba agizo la mahakama kusimamishwa kwa siku 14 liligonga mwamba.
We also sound ourselves strongly as the Law Society of Kenya that we stand firmly for judicial independence and that we'll stand with our courts of law as long as they stand with the people of Kenya, that they can carry out their duties without fear or favor of any intimidation by any person holding any position in this country.
Kwa ajili ya kuidhalilisha mahakama na kutotii maagizo ya koti, Inspekta Jenerali wa polisi amejipata pabaya siku ya Jumatatu, kwani atafungwa siku ya Ijumaa. Ruth Wambui nikiripotia Darubini kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.